Pasa, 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 makofi matatu mazito. Ukingo Pasa, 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 pasa. Mazito matatu. Sema asante baba.
Mkurugenzi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza ya Holyland Pre and Primary School ya Makongolosi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Lawena Nsonda almaarufu Baba Mzazi, amewapa zawadi walimu na watumishi wote baada ya shule hiyo kufanya vizuri kitaifa matokeo ya mtihani wa darasa la 4 miaka mitatu mfululizo. Lawena Nsonda amechukua hatua hiyo kutokana na kuthamini mchango mkubwa wa walimu na wafanyakazi wote hata kufanikisha ufaulu mzuri wa wanafunzi. Baadhi ya walimu na wafanyakazi wametoa yao ya moyoni baada ya kuzawadiwa zawadi na mkurugenzi wao.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Gladness Malakasuka, ni mwalimu wa darasa la 3 na la 4. Kwa kweli tunamshukuru sana mkurugenzi kwa hichi alichotupatia. Mungu ambariki sana. Kwa kweli hatukutegemea, ni kitu kikubwa kwa upande wetu kwa sababu kiukweli anatupenda sana na anatujali kama watoto wake kabisa. Sisi hatuna la ziada la kumwambia, tunashukuru, lakini pia Mungu azidi kumbariki kwa kazi ambayo tunaendelea kuifanya hapa. Tunaamini ya kwamba tutazidi kuongeza watoto wengi zaidi na zaidi kama ilivyokuwa mwaka jana, mwaka juzi, miaka yote mfululizo tangu darasa la 4 la mwaka wa kwanza lilipoanza mpaka sasa bado tunaendelea kuongoza. Mungu azidi kutusaidia, na wazazi tunawaomba muendelee kuwaleta watoto katika shule hii ya msingi na awali ya Holyland. Huduma iko vizuri sana na tunatoa elimu bora, malezi mazuri na tunawalea watoto katika misingi ya kidini.
Kwa majina naitwa David Emmanuel, ni mhasibu katika shule ya Holyland Pre and Primary English Medium School inayopatikana katika mji mdogo wa Makongolosi, wilaya ya Chunya. Sisi kama shule tunayo furaha kubwa siku hii ya leo kwa ajili ya zawadi kubwa ambayo mkurugenzi wetu ameweza kutupatia, lakini pia kwa ajili ya sherehe ambayo tumesherehekea sisi pamoja na wanafunzi wetu. Mimi kama mhasibu wa shule hii, katika mafanikio haya ambayo tumeweza kuyapata katika ufaulu wa watoto ndani miaka mitatu mfululizo kupata alama za juu kabisa kwa darasa la 4, tumekuwa tukishirikiana vyema kabisa na wazazi, kwa sababu wazazi wetu tumekuwa tukiwaelimisha, lakini pia tumekuwa tukiwa pamoja nao katika utoaji wa mapato, lakini tumekuwa tukiwaambia kwamba kitu tunachokipata sisi kama shule, asilimia kubwa mkurugenzi wetu amekielekeza katika kuwapa tu huduma. Faida anayoipata ni ndogo sana, lakini huduma anayoitoa ni kubwa sana. Kwa tumekuwa tukishawaambia hivyo, na wakishaona malezi ya watoto wanayoyapata hapa shuleni, huwa wanapata moyo na morali wa kutoa pesa kwa uaminifu, lakini pia kwa kujiamini kuwa kifua mbele, kwa sababu pesa wanayoitoa na huduma wanazopatiwa watoto, wanaona kwamba huduma ni kubwa kuliko pesa ile wanayoitoa. Na mimi nazidi kuwashukuru wazazi, asante kwa ushirikiano wao, asante kwa upendo wao kwetu, wazidi kujikaza, sisi tunazidi kuwaombea. Mnapozidi kuwaleta watoto, sisi hapa tunazidi kuwaombea mpate hela mfululizo na zitakuwa zikimiminika kama maji. Karibuni sana Holyland Pre and Primary English Medium School.
Kwa jina naitwa Alune Simon Malambugi, nafundisha darasa la pre-unit. Kwa kweli kwa sherehe ya leo sisi tumefurahi kama walimu. Pia tunapenda tumshukuru mkurugenzi wetu kwa hiki alichotufanyia, ni kikubwa sana. Kwa sababu shule zingine, wengine tumepita kwa shule zingine, lakini hatujaiona vitu kama hivi anavyofanya mkurugenzi wetu. Kwa kweli tunamshukuru sana sana kwa wema alionao. Pia tunatoa wito kwa wazazi, tunawakaribisha sana Holyland Pre and Primary School kwa elimu bora kwa watoto, pia kwa malezi bora. Kwa kweli, yani sina cha kueleza zaidi, ila tunawakaribisha sana kwa sababu shule inatoa huduma nzuri, Ya malezi, ufundishaji, kuanzia watoto wa miaka 2 wanafundishwa vizuri hadi miaka 3, 4 wanafundishwa vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazazi katika hii shule. Pia tunapenda kuwashukuru wazazi kwa ajili ya kutuletea watoto katika shule yetu ya Holyland Pre and Primary School. Tunawakaribisha zaidi na zaidi waendelee kutuletea watoto katika shule yetu.
Majina naitwa Hebron Mwanega. Mimi ni mwalimu wa taaluma katika hii shule ya Holyland. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha mpaka siku ya leo hii tuko mahali hapa, na tena kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kuona kila moyo wa mtu. Sisi wanadamu tunaona baadhi ya maeneo. Pili, napenda kumshukuru mkurugenzi wetu ndugu Lawena Nsonda kwa jinsi anavyoendesha hii shule au hii taasisi. Imekuwa ni mfano wa kuigwa. Ni shule ambayo tulikuwa tunaona kama shule ndogo, lakini kwa saizi imefikia hatua imekuwa ni shule kubwa sana. Yote hii ni jitihada zake yeye ambazo anazifanya kwenye hii shule. Shule yetu kitaaluma inafanya vizuri, sio vizuri tu, huwa vizuri sana. Kwa sababu mpaka saizi wamefanya mitihani darasa la 4 mara 3 na yote wameongoza kwa hizo awamu zote 3. Hivyo ni swala ambalo pia tunakuwa tunajisifia. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa kumsifia mkurugenzi wetu ni jinsi ambavyo anaijali shule, anajali wafanyakazi na pia anajali wanafunzi wake. Kwa sababu shule nyingi kama mwanzo nilivyosema kwamba kuna shule nyingi tumepita, lakini wakurugenzi au wamiliki wa hizi taasisi mara nyingi wamekuwa labda na changamoto mbalimbali hususan katika masuala ya malipo. Lakini moja ya mafanikio ambayo yanapelekea kuikuza shule yetu ni pamoja na ulipaji wa bosi wetu, kwa sababu analipa kwa muda mwafaka. Hakuna siku ambayo mtumishi wa hapa kalalamika kwamba leo sijui labda amepitisha leo bosi sijui atatupa lini, kwa sababu inajulikana tu, na ndio maana watu wanaleta anakuwa na uhakika kabisa kwamba sasa tarehe hii hapa lazima nenda kupata kile chako. Kwa hiyo ni kitu mmoja wapo ambacho kinafanya motisha kwa wafanyakazi.
Nathamini mchango wenu wa wafanyakazi wote, ukianzia watu wa getini, ukienda wapishi, tukienda watu wa usafi, walimu, walimu wa taaluma, mwalimu mkuu na mimi mkurugenzi, kwamba sisi wote ni cheni moja pamoja na wanafunzi, kwa sababu kama sisi walimu tutawafundisha wanafunzi afu wanafunzi wagome kufundishika, hatutafanya vizuri, si ndio jamani eh? Lakini kama wote tutakuwa kitu kimoja, tunashirikiana kwa pamoja. Mwalimu kwa mfano wa darasa la 4 huwezi ukajivunia kwamba nimefundisha watoto, na mpishi naye atasema mi bila kuwalisha watoto vizuri hawa, mwalimu asingeweza kufundisha vizuri, si ndio jamani eh? Kwa hiyo nikisema hivi ni kwamba sisi wote ni kitu kimoja, tunapaswa kuweza kujipongeza. Makofi matatu jamani.
Malezi mazuri kwa watoto na bidii ya walimu, wafanyakazi na wanafunzi ndio chachu kubwa na msingi wa maendeleo kwa shule hiyo. Kutoka hapa Makongolosi, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.